Tutashika clip ikishanyolewa vizuri.
Basi asanteni sana wababu wa kivita na historia ya dunia na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, ili kuacha mambo yale ambayo tumeletewa na wazungu, ili kukumbatia mambo ya kwetu sisi. Tupo sisi huku vijijini huku, kama nilivyosema jana, niko na ndugu yangu Raymond moja kwa moja basi kutoka Marekani. Amekuja na yeye kuja kuona yale ya kuona. Huku niliko mimi mvua haina adabu. Unajua kuna mvua nyingine inakuwa ina adabu kama walivyosema, lakini huku mvua imezidi kipimo. Yaani mvua ya huku ni kwamba watu wameweka chumvi kidogo. Yaani mvua, yaani chumvi ile sio watu wameiongezea chumvi. Nikiona kwamba mvua ni nyingi kupita maelezo. Nyuma yangu naona ule ni ukungu, sio ile, sio wingu lile. Ule ni ukungu. Lakini pia ukizunguka hivi upande wa pili unaona ukungu, kuna nyumba za watu kwa mbali unaziona kule mbali kule. Ule ni ukungu na mvua inaendelea kunyesha. Hapa nilipo mimi ndugu yako naloana kabisa. Lakini hapa nipo na ndugu yangu Raymond. Raymond Buzi, Raymond Bizimana.
Bizimana.
Rafiki yangu huyu, ndugu yangu huyu, kutoka huko tulikotoka huko ambako amani hiyo tunasema hakuna. Basi ndugu zetu, ni hoja yangu kubwa ni ile ile tu ya kwamba tujaribu kuangalia kinachoendelea huko duniani, Mashariki ya Kati, ambako tuna mpaka sasa watu 40,000 wamekwisha uawa, na kila siku serikali ya Israeli, hawa ambao wanajiita watu wa Mungu, hawa ambao wanajiita Wayahudi, lakini ukumbuka kwamba Wayahudi wa leo ni kabila la 13, alafu wako wale Wayahudi wa zamani ambao ni kabila la 12. Ila kifupi ni kwamba hawa wa leo sio wale wa zamani. Kwa unavyozidi unavyokuwa naomba, wakati mwingine fanya maombi tu, lakini ufahamu kwamba Wayahudi wa leo sio moja ya sehemu ya familia ya watoto wa mzee wetu ama mzee Yakobo. Hoja yangu kubwa ambayo naizungumzia tangu mwanzo ilikuwa ni kuhusu kitendo cha Marekani kupeleka makombora ya asili nchini Ukraine. Kumbuka mara ya kwanza kabisa mwaka jana tulikuwa tunazungumzia juu ya uwepo wa makombora aina ya clusters, makombora mtanuko, makombora mpasuko, makombora ambayo ni mtawanyiko ambayo yalipigwa marufuku kwa kipindi kirefu katika ulimwengu wa vita, lakini mwisho wa siku tuliona tulishuhudia yakitumika huko nchini Ukraine. Na pia Urusi vile vile yeye mwenyewe pia amewahi kutumia makombora mtawanyiko ama cluster bombs au makombora mpasuko, makombora ambayo yaliwahi kupigwa marufuku kwa kipindi kirefu sana yasitumike katika upande mzima wa vita. Lakini sasa hivi kuna mambo mengine yanafanyika kwa tupo dunia asili ni kweli, lakini katika hii dunia kuna siri, lakini hakuna siri kubwa tena katika hii dunia. Yaani siri kubwa ni kwamba hakuna siri kubwa katika ulimwengu wa sasa. Lakini ifahamike ya kwamba kwa nini basi Marekani ameamua kupeleka makombora ama mifumo ya ulinzi, mfumo wa ATACMS, mfumo ambao aliapa kwamba hawezi kupeleka. Alipeleka mfumo wa Hamas tuliona, kapeleka mfumo wa Patriot tumeona, kapeleka mifumo mingine ya Storm Shadow tumeona, na mifumo mingine. Lakini sasa hivi Marekani amepeleka mfumo wa masafa marefu, kitu ambacho yeye mwenyewe aliapa kwamba hawezi kamwe kupeleka. Anaogopa kumtishia ama anaogopa kuamsha ghadhabu ama hasira za Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, aka mfua vyuma, kiboko ya manyang'au au kiboko ya matapeli kwa ujumla. Lakini fahamu tu ya kwamba dunia hii haichoki kutushangaza na haitaacha kushangaza kwa sababu wameamua wao kwa wao kumalizana ama kukubaliana kuto kukubaliana, ya kwamba wameona njia pekee ya wao kumaliza tofauti zao basi ni kumalizana. Lakini ufahamu kwamba sasa kama makombora tu ya masafa marefu yameshatua nchini Ukraine, fahamu kwamba huenda pia kuna makombora mengine pia ambayo tufahamu. Huenda pia kuna silaha nyingi sana ambazo tuzijui zimeshatua nchini Ukraine. Kwa sababu vita ni malengo na malengo pia yanabadilika na mipango na sera pia zinabadilika. Bunge la Marekani kwa kipindi kirefu walizuia pesa zisiende nchini Ukraine. Kipindi bunge la Marekani, kipindi Marekani wanazozana kuhusu pesa ziende ama zisiende, ndio kipindi ambacho Vladimir Putin alitumia muda wake vizuri kuongeza majimbo mengine kama mji wa Klink ulienda. Unakumbuka mji wa Klink ulishaenda, na mji mwingine unaofahamika kama Avdiivka pia.
Pia ulienda, lakini kila siku Vladimir Putin akawa anaongeza maeneo na kuweka ulinzi zaidi, na hii ilimfanya Zelensky aendelee kuwa dhaifu na kupoteza matumaini katika ushindi wake vita dhidi ya Vladimir Putin. Ndipo ambapo wazungu wakaamka wakaanza kuzungumza, katika kuzungumza kwamba Urusi akishinda vita basi Ulaya imeshindwa vita, Urusi akishinda vita basi umoja wa NATO wa kujia umeshindwa vita, Urusi akishindwa vita basi dunia haitakuwa salama. Ndivyo wanavyosema wao kwamba Urusi akishinda vita dunia haitakuwa salama, lakini wakishinda wao vita dunia iko salama. Yaani Urusi akishinda vita dunia haitakuwa salama. Hiyo ni moja ya mawazo ya kina Stoltenberg na kina Bi Ursula von Leyen wa Ulaya kwamba eti Urusi akishinda vita dunia haitakuwa salama. Wanasema kwamba Urusi akishinda vita umoja wa Ulaya ndio hautakuwa salama, lakini dunia itakuwa salama. Maana wanafikiri wao umoja wa Ulaya ndio dunia nzima. Sasa Urusi akishinda vita dunia itakuwa salama. Inabidi tumuongezee nguvu Ukraine, tumpelekee makombola, tumsaidie. Kelele zikawa nyingi, mwisho wa siku bunge la Marekani likatenga likaidhinisha bilioni 95. Nazungumzia bilioni 95. Sizungumzii bilioni za Tanzania, dola za Kimarekani. Bilioni 95. Ndugu yangu Raymond, bilioni 95 ni kama shilingi ngapi?
Bilioni
95.
hizo ni pesa nyingi sana, hata kuhesabu siwezi.
Kwa Kitanzania kama shilingi ngapi? Ni kama trilioni ngapi? Kama trilioni 200 tuseme.
Matrilioni hivi 200 huko na kitu
95, kama trilioni 200. Bilioni, tunazungumzia bilioni 95.
bilioni
Bunge la Marekani liliidhinisha. Na hivi tunaikumbuka kwamba ndio maana kuna moja ya kitu ambacho leo kuzungumza Tupac Shakur. Wengi mnamfahamu Tupac Shakur, anasema kwamba Marekani anazo pesa za kufadhili vita. Nisikilize vizuri. Ni contention ambayo alitoa Tupac Shakur kwamba Marekani anazo pesa za kufadhili vita, lakini Marekani hana pesa. Hana pesa za kuwalisha watu maskini. Hana pesa za kuwalisha watu ambao wana njaa.
tuna pesa.
Hana pesa za kuwasaidia watu ambao wanaishi katika umaskini mkubwa mashariki mwa Afrika, mashariki mwa kati.
Na US ndio inaongoza kwenye wale watu wanaishi barabarani.
Lakini
US ndio inaongoza sana sana.
wanaitwa hawa watu wanaokaa hawa
Haya mitaani mitaani hawana pa kulala.
watu wanaolala mitaani. Na nishaizungumza miaka ya nyuma kwamba sijajua kwa sasa hivi taarifa ambazo zile kutoka, na nikumbusha ndugu yangu Raymond hapa ya kwamba Marekani ndio inaongoza kuwa na watu ambao wanalala nje au watu ambao ni ombaomba ambao wanaishi mitaani.
Kwa homeless nje,
Marekani inaongoza.
kwa lugha nyepesi homeless kwa Kiingereza,
Na homeless, watu ambao ni homeless, watu ambao hawana makazi maalum,
ndio hawana kazi, analala nje, walimtupa nje.
au ni homeless yao inaongoza, sawa.
Yeah.
Lakini taarifa ambazo zilikuja pia mwaka juzi, mnakumbuka kwamba ilikuwa ilitoka ikasema kwamba 40% ya Wamarekani wengi hawana hata dola 400. Si unanielewa? Taarifa za mwaka juzi kwamba 40% ya Wamarekani wengi kwenye kadi zao za benki dola 400 hawana.
Hakuna.
Sisi tunaelewana. Lakini pia tulikuja kwamba asilimia, yes, ameshazungumza kwamba asilimia karibia 50, kuna baadhi ya watu pale Marekani pale wengi wao wanalala kwenye magari, kwenye na asilimia karibia 50 na ya Marekani mpaka 64 hawana nyumba. Unajua kumiliki nyumba Marekani ni issue kubwa sana. Ni issue kubwa sana kumiliki nyumba nchini Marekani. Ni issue kubwa ambayo wewe kwa Afrika una bahati, una viwanja kwenu afu unang'ang'aa macho. Kumiliki nyumba Marekani ni hatari. Kujenga tu nyumba ni shughuli. Sasa Tupac Shakur alisema wazi kabisa kwamba Marekani anazo pesa za kufadhili vita, lakini Marekani hana pesa ya kulisha watu maskini. Ndivyo vivyo hivyo ilivyo sasa hivi. Ametenga bilioni 95 kwa ajili ya kufadhili vita, wakati hizo pesa zingesaidia kufadhili mambo mengine makubwa, sio tu nje ya Marekani, hata ndani ya hata Wamarekani wao wenyewe. Kuna shida nyingi zipo ndani ya Marekani. Lakini Marekani ikatenga bilioni 95, na hizo bilioni hizo sio ni hela za walipa kodi. Wakina Raymond ndio wanaishi huko Marekani, hizo ni pesa za walipa kodi. Karibia bilioni 90 ngapi? 95 zimetengwa kwenda kumpa Israeli. Israeli anapewa bilioni 26.
Hebu fikiria kidogo, kila unapopewa mshahara kila wiki ama kila wiki mbili, ukichukua ule mshahara wako wamekulipa, alafu takuta kwenye tax wamechukua kama dala 400 500 kupanda.
Kwenye shilingi ngapi? Hapo kwa mfano mlipo shilingi ngapi?
Kwa mfano mimi ilikuwa ni mwezi wa April 19, mimi nilitumikia dala 800 kwa wiki moja, alafu zenye nilipeleka nyumbani ilikuwa ni 450.
Dola.
Zingine zote zilienda wapi? Kwenye tax.
Ulimwengu wa makato. Ulimwengu wa makato makato.
Hiyo sasa ni hali halisi kabisa.
Hakuna nchi ambayo duniani inaongoza Kwa kukusanya kodi au kwa kuwa na makato mengi zaidi kama Marekani.
Kama Marekani haipo.
Hakuna. Ile nchi ina makato mengi zaidi. Ananiambia ndugu yangu Raymond kwamba mwezi mmoja uliopita aliingiza dola 800 kwenye kazi zake, dola 800. Lakini mwisho wa siku akashangaa amepewa dola 400. Maanake zaidi maanake dola 800 ni kama milioni 1 na laki ngapi? Kama na laki 7 na laki 8 hivi. Laki 7 na laki 8, hiyo ndio dola milioni 1 kama na laki 7 hivi na laki 7 na laki 8 kwa pesa za kibongo. Lakini walikata kodi, walichukua dola 400. Yaani mnagawana nusu kwa nusu, yaani mshahara wako unagawana na serikali. Na hizo pesa ambazo zinaidhinishwa kwenda nchini Ukraine na maeneo mengine Israeli na maeneo mengine Taiwan, ni pesa za walipa kodi wa Marekani. Kwa hiyo Tupac Shakur alikwambia kwamba Marekani anao uwezo, anazo pesa za kufadhili vita, lakini hana pesa za kuwalipa ama kuwalisha watu ambao wana njaa ndani ya Marekani na nje ya Marekani. Sasa tunakoelekea tunaenda wapi? Maana ni kwamba vita viendelee. Tafasiri nyepesi kwamba vita vifanyaje? Viendelee. Ndio maana halisi ya kitendo cha Marekani kufadhili vita, ili yeye Marekani adhoofishe baadhi ya maeneo kustawalike, ili yeye Marekani aendelee kutawala dunia katika mazingira, maana vita vinamnufaisha pakubwa sana Marekani. Tofauti na hapo Marekani hawezi kuwa taifa kubwa. Na kwa sababu yeye ni namba moja, hataki upinzani. Na kwa kuwa hataki upinzani, inamlazimisha yeye aingie vitani kuua ama kuwasambaratisha wote ama kuwadhoofisha wote ambao ni wapinzani wake, ili yeye Marekani aendelee kuwa taifa kubwa vile vile kama alivyo, aendelee kunufaika mema ya dunia hii dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, kifupi ni hayo. Katika mengineyo, Mungu ni mengi, ya kuku yake manyoya, ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu, lakini huku tuliko sisi ni mvua. Mvua ya huku haina adabu. Mvua ya huku isikilizie tu. Huku najua pia huku uliko kuna mvua, lakini mvua ya huku imeongezewa chumvi kidogo. Yaani ni nyingi vibaya mno. Inanyesha kila siku. Kwa hiyo huku tuliko sisi hapapakuliki wala hapaliki chochote kile. Asanteni sana.